Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hupewi leseni ya kuingia katika maji makuu ya kuvua samaki aina ya jodari isipokuwa tu ushirikiane na kampuni la Kitanzania. Wavuvi hoye. Sasa ikiwa kama watashirikiana na kampuni la Kitanzania, hapo kuna namna moja, mbili, tatu za faida. Moja, kwa yule Mtanzania mwenye uwezo na mwenye utaalamu na aliye tayari kufanya mavuvi haya, atapata sehemu yake na yeye kwa kushirikiana na huyu mgeni. Lakini mbili, huyu Mtanzania itamjengea uwezo wa kitaaluma zaidi wa kufanya mavuvi haya. Na tatu, tutawafanya Watanzania wapate uchumi zaidi kutokana na mali yao wao wenyewe. Kwa hivyo hili jambo tunaliendea. Tatu, katika mkakati tulioufanya ni kufanya marekebisho ya kanuni za mavuvi haya ya Bahari Kuu ili yaweze kuendana na wakati. Na nne, moja ya jambo lililokuwa likituchelewesha sana katika uvuvi wa Bahari Kuu, iko mikataba ambayo sisi tulikuwa hatujairidhia kama taifa. Sasa tunalishukuru sana bunge letu tukufu katika awamu hii tuliyomaliza mwezi huu wa 11, bunge limeridhia mkataba wa kimataifa wa kuzuia uvuvi haramu kupitia bandari zetu za Tanzania. Na kwa kufanya hivyo, maana yake tunafungua milango ya mashirika ya kimataifa ya mavuvi ya bahari kuja kushirikiana na makampuni, ushirika wa wavuvi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mkakati wetu wa tano ni kuhakikisha kwamba tunafufua shirika letu la Tafico. Hili shirika la Tafico lilikuwepo huko nyuma na lilifanya kazi nzuri. Hapa karibuni likafa, sasa tunalifufua. Na katika kulifufua shirika lile tunataka liweze kufanya kazi ya kusaidia katika ukuaji wa sekta ya uvuvi. Shirika lenyewe litafanya mavuvi likishirikiana na wavuvi. Moja ya kazi shirika litafanya ni kununua meli. Amesema hapa katibu mkuu katika risala aliyoisoma kwa niaba yenu ya kwamba serikali iliahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba zitanunuliwa meli na mashirika, kwa maana ushirika, mashirika binafsi ya kiserikali na sio wenyewe serikali. Kwa hivyo sasa Tafico ndio dhumuni ya kuifufua, kwa sababu hesabu yake ni nyepesi tu. Kama tungenunua meli, je, meli ile ingesimamiwa na nani? Kwa hivyo kumbe muhimu ni kuanzisha shirika, ili shirika likishakuwa limetengemaa, sasa unanunua meli alafu unalikabidhi lile shirika liweze kusimamia ile shughuli yenyewe na ile meli yenyewe. Vinginevyo ukinunua meli bila kuwa na msimamizi, kitakachotokea hapo ni ulaji tu wa kufuja mali za Watanzania. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba Mheshimiwa Rais kabla hajanunua hizi ndege tunazojivunia leo sisi wa Tanzania, kazi ya kwanza aliyoifanya ni kuhakikisha analiimarisha shirika letu la ndege, akaleta wataalamu tena wengine wa Tanzania, akiwemo yule mkurugenzi mkuu ambaye tunaye leo ndugu Ladislaus Matindi, akamtoa kutoka nje ya nchi kwa sababu ni mtu mwenye utaalamu mkubwa juu ya uendeshaji wa mashirika ya ndege, akamleta nyumbani Tanzania, analiimarisha shirika, kisha akaanza kuzinunua ndege na kuzikabidhi kwa shirika letu la ndege. Kwa sababu asingelifanya hivyo, ina maana kwamba pangelikuwa na kusuasua kwa namna ya uendeshaji wa shirika lenyewe la ndege. Lakini unaweza ukaona leo shirika letu la ndege linakwenda vizuri sana na ndege zinaendelea kuongezeka na matumaini ya Watanzania sasa yanakuwa ni makubwa kwa kusema kweli. Kwa hivyo hiyo iko vile vile kwa baharini. Unanunua meli, unampa nani? Ndio maana tukasema hapa kwa utaratibu ulivyo, ni lazima kwanza tulifufue shirika letu la uvuvi la Tafico. Tukishalifufua tununue zile meli sasa, ili huyu Tafico ndio tunamkabidhi ile meli aweze kufanya usimamizi wa uendelevu wa mali na hela hizi za Watanzania.
Wavuvi oye! Magufuli oye! Sita. Aidha, jitihada hizi za serikali za kufufua na kuiwezesha Tafico zimewavutia sana washirika wetu wa maendeleo. Washirika wetu wa maendeleo waliposikia kwamba tunafufua Tafico na tulipoeleza mipango yetu hii, wamevutika sana, hasa wa Japani. Wamekubali kutupa pesa takriban kwa hela yao wanaita yen. Yen ni pesa ya Kijapani, milioni 2. Yen milioni 2 ni sawa na bilioni 2.4. Sasa bilioni 4.2, samahani. Yen milioni 2 ni sawa sawa na shilingi za Tanzania bilioni 4.2. Hizi zitakwenda moja kwa moja kwa Tafico kununua meli ambayo itakuwa na uwezo wa kuvua haya maji yetu ya kawaida, kununua mtambo kwa ajili ya kutengenezea mabarafu mkubwa, lakini vile vile kununua na kutengeneza maeneo ya kuhifadhia samaki. Sasa hii kazi ikifanyika itasaidia vile vile, kwa sababu Tafico akishanunua anapeleka wapi? Ninyi wavuvi mtakuwa mnao uwezo wakati mwingine, kwa sababu vyombo vya Tafico vitakuwa ni vyombo vyenye uwezo zaidi. Kwa hivyo wakati mwingine mvuvi hatolazimika kwenda katika maji makubwa kuyatafuta zile samaki, atapitia kwa Tafico kuwapata samaki, alafu yeye kuwaleta sokoni pia vile vile. Kwa hivyo manake ni bado tuko katika njia ya kurahisisha ile shughuli yenyewe ya mvuvi kuweza kujipatia kipato chake na hatimaye kuweza kuwa na mchango katika pato la taifa letu. Ndugu mstahiki meya na ndugu wavuvi, mkakati mwingine wa serikali tulionao ni kutengeneza bandari ya uvuvi. Lazima tuwe na bandari yetu ya uvuvi ili kuzivuta meli hata hizo za kimataifa ziweze kuja kuvua katika maji yetu. Kwa hivyo mchakato huu umeshafika mahala pazuri, tumeshashauriwa namna ya kuenenda. Hivi sasa tuko katika hatua za kuhakikisha kwamba tunatenga katika bajeti za serikali na tuanze kazi hiyo ya ujenzi wa bandari hiyo ya uvuvi. Lakini vile vile katika maendeleo ya shughuli hizi za uvuvi tunao ufugaji wa samaki. Ufugaji wa samaki limekuwa ni jambo kubwa na lenye faida sana. Hivi sasa tumekuwa na uwezo kutokana na samaki wanaofugwa, tunavua mpaka tani zisizopungua 16,000. Kwa hivyo bado tunavutia sana shughuli za ufugaji wa samaki. Na hapa leo huyu mzee huyu tuliye naye hapa, yeye ndio mkurugenzi anayehusika na ufugaji wa samaki. Na kwa huku Pwani, kilio changu mimi na mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba si tu kufuga samaki hawa kama wa maji baridi, lakini na sisi watu wa Pwani iko fursa kubwa sana, na sasa fursa hii inakwenda kuchagizwa na kuwekewa mkazo na Benki ya Dunia, kwa sababu kutajengwa kituo kikubwa cha kutengeneza mkakati wa ufugaji wa samaki hawa wa maji chumvi. Tazameni wavuvi wenzangu leo, samaki aina ya kaa, wale kaa wale, maana tunatumia lugha ya samaki ili watu wengi wapate kutuelewa kwa urahisi zaidi, lakini sisi wenyewe wavuvi tunajua kaa sio samaki. Sasa samaki aina ya kaa, wale kaa ni mali sana, na watu wanakamatwa kila kukicha wanapokutwa na kaa wanaosemwa wako chini ya uzito unaotajwa kisheria. Lakini vile vile tunayo fursa ya majongoo bahari ambayo hivi sasa biashara ile haifanyiki tena, imezuiwa. Miaka hapa karibuni, mnakumbuka wavuvi, ilikuwa ni biashara kubwa sana, mataifa ya Asia wanahitaji sana. Kwangu mimi nasema kwamba hii kaa, hawa majongoo bahari, hawa kamba kochi, hii ni fursa kwetu sisi watu wa ukanda wa bahari. Hii ni fursa ambayo ni lazima tuitumie, kwa sababu kaa wana uwezo wa kufugwa tena kwa muda mfupi tu, wala hutumii nguvu au teknolojia iliyokuwa kubwa sana, na baadaye ukavuna Na ukaingiza sokoni. Wachina wanataka sana. Sijui kama hapa Msasani hamna mnunuzi, lakini pale Mbagala kuna Mchina kazi yake amekaa anasubiri hao kaa waletwe kutoka pande yoyote ya dunia awanunue, anawapeleka duniani huko. Wanahitajika sana. Hayo majongoo bahari ndio usiseme, maana ile thamani yake inafanana na dhahabu, majongoo bahari. Na kwa bahati mbaya sana sisi kwa sasa hivi hatufanyi shughuli ile. Nimemwambia mkurugenzi wa ufugaji wa samaki tusihangaike na sato peke yake na samaki wengine wa maji baridi kuwatengeneza katika mabwawa, lakini tuipeleke fursa hii katika mwambao wa bahari ya Hindi, watu wafuge kaa wenye uzito wa gramu 250, 300, 400, 450, wale wateke wateke wanaotakiwa huko sokoni. Alimradi usivue wale wanaotoka katika maji ya asili. Tunataka wale waliofuga na wathibitishwe kwamba wale waliofugwa wametoka katika bwawa lako pale. Na uvuvi wenyewe na ufugaji wenyewe wakaa kwa sisi watu wa pwani wala hautaki nguvu nyingi, maana ukitega tu namna hii ukazuia tu basi maji kupwa, maji kujaa, maji kupwa, wanakula wenyewe, huna haja ya kuwapelekea chakula. Hawataki thermometer, hawataki dawa, hawataki chochote. Ni mkakati tu wa kujiunga na kufanya shughuli hizo. Baadaye tunavuna, tunapeleka sokoni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.